Sehemu ya 26 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya riwaya yetu hii tunaianza kama ifuatavyo, msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya simu ya WhatsApp ambayo ni 0743 217523. Na riwaya hii ya Julai 7 imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Unaweza ukawasiliana nami kupitia nambari ya simu 0757567253 na mitandao ya kijamii natumia jina hilo la PascoTuliano. Na sasa moja kwa moja tunaianza sehemu ya mwisho, episodi ya mwisho kabisa hii ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7. Muweni shetani mweusi. Jicho la Kamanda Amata lilikuwa likimwangalia Shailan akilia kwa uchungu akiwa amemshika Jegan Grashan ambaye tayari amekuwa marehemu baada ya kupigwa risasi ya kichwa. Kama kuna aliyowaambia kuwa mtaondoka nchi hii mkiwa hai, amewadanganya kabisa. Hamkustahili kuishi wala kuzaliwa. Kamanda Amata aliongea hayo na kufyatua risasi moja iliyopiga kifua cha Shailan na kumtupa nyuma yake. Alipotaka kufyatua risasi ya pili, akajikuta ameishiwa risasi. Mara akajikuta akidakwa kwa nyuma. Kabla hajakaa sawa, alikabwa shingo. Amata akafikiri la kufanya kwa haraka, akainama na kumnyanyua huyo mtu na kumbwaga mbele yake. Hasira za Amata zikawa maradufu. Shakrum akanyanyuka na kumkabili Kamanda Amata. Nilikuwa nakutamani sana wewe kiumbe, na sasa umeingia mikononi mwangu. Sitakupa hata nukta ya kuomba sala ya mwisho, Shakrum alimwambia Amata. Alipomaliza sentensi yake, alimvamia kamanda kwa jinsi ya ajabu, akampiga ngwala moja maridadi. Kamanda alijirusha hewani, akaichanua miguu yake na kuipata shingo ya Shakrum. Alipiga teke kwa mguu wake wa kulia nyuma ya shingo. Shakrum aliumba na kujipigiza ukutani. Akaruka sarakasi na kusimama wima. Akaweka mikono katika mtindo wa kuvutia wa mapigo ya kareti TSA1, naye akajipanga kivingine. Shakrum alitoa mapigo ya kasi mfululizo kumwelekea Amata, lakini hakuna hata pigo moja lililomfikia. Yote yalipanguliwa kiufundi sana. Mwisho wa yote, Kamanda Amata akajirusha sarakasi na kumpa Shakrum nafasi ya mita kama 5 kutoka kwake. Kwa sekunde chache zilizopita, Amata alijipanga na kupeleka mapigo ya kasi ambayo yote yalimuishia Shakrum na kumtupa chini akiwa hoi. Mimi nilifikiri unajua kupigana, kumbe ni mwanafunzi namna hiyo, Amata alimwambia Shakrum aliyekuwa akitambaa chini huku yeye akimfuata kwa nyuma. Walipigania Jegan kwa chuo huru, sasa wewe utakaa jela badala yake, Amata alimwambia Shakrum na kumkamata ukosi wa fulana yake na kumvuta kwa nguvu mpaka kijana huyo akakohoa. Akamuinua kwa nguvu na kumbamiza ukutani. Shakrum hakuwa na la kufanya. Amata akatoa pingu tayari kumfunga Shakrum, lakini lo, bomu aina ya gruneti lililoondolewa pini ya usalama likaanguka kutoka mikononi mwa Shakrum na kutua chini. Likadunda mara ya kwanza na likaelekea kugonga sakafu mara ya pili. Shakrum alimshika kamanda kwa nguvu zote. Hatoki mtu hapa. Kama wewe umeua ndugu zangu, lazima nawe ufe na sisi, Shakrum alimwambia Amata. Kama haiwezekani, Kamanda Amata akajibu na kumpiga kichwa kwa nguvu kilichomfanya Shakrum amwachie. Kamanda Amata hakupoteza sekunde, alikimbia kwa kasi yake yote. Hakukuwa na mlango ila dirisha kubwa la kioo mbele yake. Alichumpa na kutanguliza kichwa, akakipigiza kioo na yeye mwenyewe kutoka nje kupitia hapo. Nyuma yake ulitokea mlipuko mkubwa sana. Ile boti yote ikateketea kwa moto. Madam S alishika kichwa baada ya kushuhudia mlipuko ule kupitia chombo maalum katika kambi ya jeshi la wanamaji Kigamboni. Oh my son, alipiga kelele kwa ajili ya Mata. Moyo ulimwenda mbio, hakujua afanye nini. Akikumbuka Chiba kaumizwa na gesi, sasa kamanda ndani ya mlipuko.
Madam S alijikuta anabaki peke yake. Machozi ya uzee sasa yalimdondoka huku mikono yake ikifunika kinywa chake kwa uchungu. Chumba kizima walichokuwa maofisa wa jeshi pamoja na Madam S wakishuhudia tukio lile kilikuwa kimya. Hakukuwepo na hata aliyekohoa. Na mara Madam S alihisi akishikwa bega lake. Akageuka na kumtazama aliyemshika. Alikuwa ni waziri wa ulinzi aliyefika muda huo katika kambi hiyo ya wanamaji. Pole madam, lakini vijana wetu wamekufa kishujaa, alimwambia Madam S. Nani amekwambia vijana wangu wamekufa? Madam S alijikuta akipiga kelele kupinga kauli hiyo. Mara kelele zikaibuka katika chumba kile. Madam alipogeuka alimwona Kamanda Amata akiogelea majini baada ya kuibuka akiwa hai. Mpe msaada haraka huyo, ilikuwa ni sauti ya waziri wa ulinzi. Mara hiyo hiyo boti iendayo kasi ikaanza safari yake na kumfuata Amata. Madam S alijikuta akifurahi kwa tukio hilo. Hakuamini kabisa anachokiona mbele yake. Mungu mkubwa, alishukuru. Madam S aliinua simu yake baada ya kushusha pumzi ndefu. Katika sakata hilo ni yeye tu aliyekuwa upande wa peke yake tangu mwanzoni, baada ya kusikiliza kile ambacho Kamanda Amata alimwambia tangu mwanzo ya kuwa hakubaliani na kuachiwa huru Jegan. Ijapokuwa Madam S aliwasikiliza wajumbe wengine katika jopo lile la Baraza la Usalama la Taifa chini ya waziri wa ulinzi, aligeuka baadaye kwa kuungana na kijana wake TSA1, lakini swala moja walikuwa wakitofautiana. Kamanda Amata aliapa wazi kuwa laiti Jegan akiachiwa huru yeye atamrudisha kwa risasi. Uamuzi huu ungekuwa kinyume na maadili ya kazi kama kungetolewa hati ya jambo hilo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kamanda Amata alimpiga risasi Jegan Grashan katika msafara wa magari ya ubalozi. Ijapokuwa Jegan alikuwa amevikwa nguo zisizoingia risasi na kusalimika katika tukio hilo, alighadhibika sana alipomwona Jegan akiwa hai ndani ya boti ile akipongezana na wenzake na kutoa maneno ya kashfa. Kamanda Amata hakushindwa kutumia bastola ile iliyofanya kazi katika tukio la kwanza, na sasa alifumua kichwa kabisa, maana labda angekuwa na nguo nyingine isiyopitisha risasi. Alijua analolifanya. Liwalo na liwe, alijisemea moyoni, huku akitazama boti ile iliyokuwa ikiteketea kwa moto. Hakuna hata mtu aliyetoka. Hakikusalia hata chuma juu ya chuma kingine. Kazi ilikuwa imekwisha namna hiyo. Akajigeuza na kuendelea kuogelea kuelekea pwani ambako palikuwa na umbali kidogo, lakini alipoanza kuogelea tu aliona zile boti za mwendo kasi zikimjia kutoka upande ilipo kambi ya jeshi la wanamaji. Wale wanajeshi walipomkaribia walimsaidia kumpakia katika boti na kurudi naye nchi kavu. Na sasa tunarejea Kigamboni katika kambi ya jeshi la wanamaji, ikiwa ni majira ya saa 7:14 za mchana. Madam S alisimama katika geti la jeshi akisubiri zile boti ziwasili. Pembeni yake kulikuwa na waziri wa ulinzi. Wote walikuwa wakimwangalia Kamanda Amata alipokuwa akija upande wao akiwa chapa chapa, ametota kweli na maji. Mwanamama huyo alimkumbatia Kamanda Amata kwa nguvu zote bila kujali kama ameloa maji. Alimbusu mashavuni. Kazi nzuri kijana wangu, nimefurahi sana kwa ulilolifanya. Na uhakika hakuna aliyetoka mle ndani, Madam S alimwambia Amata. Hakuna aliyeweza kutoka kwenye mikono ya kamanda amuapo jambo. Si Jegan, si Shailan wala Shakrum. Wote leo nyama zao zinaliwa na watoto wa samaki. Lazima ulimwengu ujue kuwa kuna wanausalama makini katika kazi. Mungu ibariki Tanzania. Nahitaji kumwona kaka yangu Chiba, kamanda alimwambia Madam S. Akamtazama waziri wa ulinzi kisha akapita bila kumsemesha lolote na kuingia kwenye gari alilokuja nalo. Akaketi katika siti ya nyuma na Madam akaingia siti ya mbele nyuma ya usukani, wakaiacha kambi hiyo na kuelekea mjini. Na sasa tunaelekea maeneo ya Muhimbili, ikiwa ni majira ya saa 7:54 za mchana. Chiba alitolewa kwenye chumba cha daktari na kupelekwa sehemu maalum ambayo ni yeye pekee aliyekuwa amehifadhiwa humo. Chumba maalum chenye mitambo tiba ya kila aina ambayo ina uwezo wa kukushikia roho yako wakati wewe ukifanya mambo mengine. Alilazwa kitandani na kuwekewa hewa ya oxygen ilimsaidia kupumua, huku mitambo mbalimbali ikishirikiana kuonesha mwenendo mzima wa maisha ya mtaalamu huyo. Ijapokuwa ni yeye aliyekuwa mtaalamu wa kompyuta, lakini mara hii kompyuta zilikuwa zikimuongoza yeye. Hakuweza kufungua macho ndani ya ubongo wake, alikuwa akipitiwa na mapito mengi mabaya tena ya kutisha. Aliota Kamanda Mata anakufa kifo cha moto, na mara akaota Kamanda Mata anafukuzwa kazi. Ndoto mbaya zaidi ilikuwa baada ya muda mfupi alipoota wapelelezi wawili maarufu sana wa nchini Tanzania wakiuawa vibaya katika sehemu moja ya Afrika wakiwa wanatimiza majukumu yao ya kiserikali. Mara vile vyombo vikaanza kupiga kelele na kuonesha kuwa mapigo yake ya moyo yanashuka kwa kasi. Muuguzi aliyekuwa hapo akamwita daktari haraka sana. Dr. Jasmine alikuwa akitoka na jasho akijaribu kuokoa maisha ya Chiba. Chiba alikuwa akipigania maisha yake ya mwisho. Ulikuwa mpambano mkali na shetani. Katika maono yake alikuwa akipambana na joka kubwa lenye vichwa saba. Haukuwa mpambano wa kitoto, lakini Chiba alijitahidi kutumia nguvu na ujuzi wake wote ili kulishinda joka hilo, lakini haikuwa hivyo. Joka lilimdhibiti Chiba, likamkaba mwili wake na kumnyonga. Mitambo tiba ilikuwa ikipima mwenendo wa moyo wa Chiba. Ilionyesha mstari ulionyoka kuashiria kuwa Chiba hana uhai tena. Dr. Jasmini alishindwa kuvumilia hali hiyo, alijikuta akilia kama mtoto. Nukta hiyo hiyo, Madam S na Kamanda Mata waliingia ndani ya wodi hiyo wakiwa hai hai. Walipofikia pale, walikuta vurugu ya madaktari wakisaidiana na wauguzi. Wakati huo Gina alikuwa hana hali kwa kilio na kwikwi. Gina nini? Kamanda aliuliza. Man down, Kamanda, Gina alimwambia huku akilia. Kamanda Mata alielewa haraka maana ya neno hilo likimaanisha Chiba amekufa. Kamanda Mata hakusubiri lingine, haraka alikimbilia walipo madaktari, ambapo tayari Madam S alikuwa amekumbatiana na Dr. Jasmine wakilia kwa uchungu. No! Kamanda Mata alipiga kelele na kuwatawanya madaktari waliokuwa pale. Wengine wakaanguka na wengine wakayumba na kusimama wima. Kamanda Mata akamtazama Chiba ambaye alikuwa ametulia kimya, macho yake yakiwa meupe, mboni zake hazikuonekana. No my brother, don't leave me. Hapana ndugu yangu, usiniache peke yangu. Kamanda Mata kama kawaida yake huwa hakubali kushindwa jambo. Wakati madaktari wakimshika na kumwondoa pale ili amwachie Chiba, hakukubaliana nao. Alitazama huku na huku, akaona waya wa umeme wa milimita 6.0 uliokuwa ukipitisha umeme kuelekea kwenye mitambo ya oksijeni. Kamanda kutoka aliposimama alikanyaga kimeza cha dawa za mgonjwa, akaning'inia nao mpaka ule waya ukachomoka katika joint box. Akashika jirani na miisho yake ambayo ilikuwa ni nyaya mbili, nyekundu na nyeusi. Bila huruma wala kuchelewa, akampiga shoti Chiba akiwa kitandani. Akarudia mara ya pili. Jambo lisiloaminika likajitokeza. Mashine iliyokuwa ikipima mapigo ya moyo ikaanza kusoma mapigo ya juu sana, na baada ya sekunde 10 ikatulia na kuonesha mapigo yaliyo sawa. Chiba akafumbua macho, akamtazama kamanda, Madam S, madaktari na wauguzi waliopo katika wodi ile. Chiba akaondoa mwenyewe kwa mikono yake ile barakoa ya oxygen, akainuka na kuketi katika kitanda. Kamanda Mata, umepona? Akauliza Chiba. Nimepona kaka, kamanda akajibu. Jegan najua amekufa, na wenzake je? Chiba akauliza tena. Wote wamekufa, hakuna aliyesalia, kamanda akajibu. Chiba akampa ishara Kamanda Mata ya kuwa asogee jirani, akamkumbatia kwa nguvu. Kamanda akautupa ule waya chini, na wakati huo fundi umeme alikuwa ameshafika baada ya kuitwa haraka. Asante Kamanda Mata, Chiba akashukuru. Asante na wewe kwa kuokoa maisha ya Watanzania wengi, kamanda akamshukuru Chiba. Wale madaktari wakamchomoa vifaa vyote vilivyokuwa mwilini mwake. Chiba akatoka kitandani na kuongozana na Madam S, Kamanda Amata, Gina na Dr. Jasmine wakatoka na kuingia kwenye gari, kisha wakaliacha eneo la Muhimbili na kutokomea zao. Msikilizaji, na sasa ikiwa ni baada ya siku mbili, tupo katika ofisi nyeti. Kamanda Amata akiwa amesimama mbele ya meza kubwa safi ambayo unaweza kujiona mwenyewe.
Alikuwa akitazamana na Madam S ambaye naye alikuwa amesimama wima, wote wakiwa katika vazi la kufanana, suti nyeusi, shati jeupe na tai ndefu nyeusi, kasoro Madam S. Chiba alikuwa pembeni na watu wengine wawili akiwemo Dr. Jasmine. Tukisimama hivi unaelewa kabisa kuwa tunahitaji kuongea kwa ofisi zaidi, Madam S alimwambia Kamanda Amata ambaye alikuwa kimya bila kujibu lolote. Akatoa kitambaa chake cheupe na kufuta machozi yaliyokuwa yanajaza macho yake angavu. Kisha akaendelea. Baada ya kikao cha jopo lile lile lililokuwa likikataa tangu mwanzo wa sakata hili mpaka jana limekataa tena, na ajenda kubwa ilikuwa ni juu yako kamanda wangu. Kwanza unapongezwa sana kwa kazi nzuri uliyoifanya kwa kushirikiana na wenzako wote. Mmeudhihirishia ulimwengu kuwa usalama wa nchi hii upo mikononi mwetu wenyewe. Lakini pamoja na pongezi hizo kamanda, kuna habari mbaya na ya kusikitisha juu yako na juu ya ofisi yetu pia. Akakohoa na kuendelea tena. Siku zote kwenye kitambaa cheupe kinachoonekana ni doa jeusi tu. Watu hawaangalii wema, lakini mabaya yako na kukusakizia hayo mabaya. Ndani ya kazi yako nzuri ambayo sisi kama wanausalama tumeiweka kwenye kablasha linalojulikana kama Julai 7, kamanda, umeonekana kufanya kazi kijeuri bila utii kwa maamuzi yako mwenyewe na kupinga maagizo ya jopo la usalama. Na kwa sababu hiyo baraza la usalama limekupa barua ya kusimamisha kazi katika kitengo cha kijasusi cha TSA. Kwa hiyo utakivua cheo chako cha TSA1 na kukabidhiwa mtu mwingine kuanzia nimalizapo kusema haya. Haijatolewa kama ombi bali ni amri na itekelezwe mara moja. Imesainiwa na Waziri wa Ulinzi kwa niaba ya Baraza zima la Usalama la Taifa. Madam S alimaliza na kufuta machozi. Kamanda Amata alitulia kama dakika moja. Kimya kilitawala. Hakuna aliongea isipokuwa kufuta machozi watu wale waliokuwa ndani ya chumba kile. Aliyekuwa ngangari ni katibu wa Wizara ya Ulinzi tu. Akasogea na bahasha ya kaki, akatoa karatasi tatu nyeupe zilizochapwa kwa mashine ya kisasa. Upande mmoja ilisainiwa na Waziri wa Ulinzi na upande wa pili zilibaki saini mbili, moja ya kamanda na nyingine ya Madam S kama mkuu wa kitengo maalum, kitengo cha kijasusi kisicho na mipaka. Akaipokea ile barua na kusaini, kisha akampa Madam S naye akazisaini. Kisha wakagawana, moja kwa ofisi ya Baraza la Usalama wa Taifa, nyingine kwa ofisi ya TSS na ya mwisho akapewa Kamanda Amata naye akamkabidhi Gina. Baada ya hapo Kamanda Amata akavua beji maalum ya usalama wa taifa na kumkabidhi Madam S beji ya dhahabu, kimkoba kidogo cha bastola ambacho ndani yake kilikuwa na vifaa kadhaa vya kijasusi ambavyo alikabidhiwa pindi alipopewa kazi hiyo maalum. Mwisho akapeana mikono na wote waliopo ndani ya ofisi hiyo nyeti. Ilikuwa ngumu kuzuia machozi ya kila mmoja, lakini hali halisi ilikuwa hivyo. Na kuhitaji nyumbani kamanda, ndani ya masaa 3, wewe na wenzako kwa chakula. Madam S alimpa ujumbe Amata. Na sasa baadaye katika nyumba ya Madam S. Kamanda, sikuweza kukutetea tena kamanda, ijapokuwa kuna watu niliowajaribu, lakini wengine walikazia ufukuzwe kazi. Madam S alimwambia Kamanda Amata walipokuwa wameketi katika bustani kubwa ya nyumba hiyo. Gina, Chiba na Dr. Jasmine walikuwa ndani wakiendelea kupata vinywaji. Usijali madam, yote maisha. Mimi nimetoka TSS. Atakuja mwingine naye kutimiza wajibu wake, Kamanda alimwambia Madam S. Najua, lakini kwa sasa kumpata mtu shupavu, mwerevu, mwepesi, mwenye mbinu na ujuzi wa mipango ya kumsaka adui au kummaliza mbabe kama wewe itachukua miaka mingi sana. Usijali kamanda, naamini kuwa muda mfupi tu mataifa makubwa yatakuchukua. Mimi nakutakia maisha mema sana kamanda. Kwa lolote tuwasiliane, mimi ni mama yako na wewe ni mwanangu. Madam S akamaliza. Wakakumbatiana kwa nguvu, kila mmoja akimwaga machozi ya uchungu, kisha wakaachana na kurudi ndani. Gina na Kamanda Amata waliondoka kwa Madam S na kupitia vijiwe kadhaa kabla hawajafika nyumbani. Nikupeleke kwako au? Kamanda aliuliza. Sitaki, leo nataka kulala kwako, Gina akamwambia Kamanda Amata, kisha wakaendelea na safari mpaka nyumbani kwa Kamanda Amata. Walikuwa wamelewa. Gina alifika na kuingia chumbani akifuatiwa na Kamanda. Kamanda Amata, uliyekuwa TSA1, wenye roho mbaya wamekufukuzisha kazi.
Usijali, mimi leo nataka nikupe kazi, nione kama kweli we mwanaume. Gina aliongea kwa sauti ya kilevilevi. Gina, ulale sasa, kamanda alisisitiza na kutoka kwenda sebuleni. Gina akachukua nafasi hiyo kwenda maliwato, akaoga na kurudi, kisha akaingia ndani ya kitanda kikubwa na kujifunika kwa shuka safi lenye maua ya kuvutia. Akazima taa kali na kuwasha ile ya bluu. Dakika chache baadaye Amata aliingia chumbani, naye vivyo hivyo akaenda kuoga na kurudi. Gina kwa hila zake akajifunua shuka na kulitupa pembeni, akabaki kama alivyozaliwa. Njoo kamanda, najua una mambo mengi leo, njoo nikufariji, Gina alimwambia kamanda huku akiwa anajipindua pindua pale kitandani. Kamanda Amata akamtazama mrembo huyo ambaye siku zote walikuwa wakiheshimiana sana, lakini leo ni heshima ilikuwa inataka kubadili uelekeo. Gina alikuwa akimtazama kamanda, kamanda alikuwa akimtazama Gina aliyekuwa amejilaza pale kitandani. Mwanga wa taa ya bluu ulifanya umbo la Gina lionekane kama madini ya Tanzanite. Lilimvutia kamanda, akapatwa na wakati mgumu kabla hajaamua la kufanya. Gina aliinuka na kumtoa taulo kamanda, kisha akaizungusha mikono yake na kuikutanisha nyuma ya shingo ya Kamanda Amata. Nakupenda sana Kamanda Amata. Naam, msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club, hiyo ni tamati ya riwaya yetu hii iliyokwenda kwa jina la Julai 7. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha riwaya hii. Asante kwa kuwa nasi. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kutumia jina hilo la Simulizi Club, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe YouTube. Na hasa huko YouTube jitahidi sana usubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi kama hizi ambazo tunazo hapa Simulizi Club. Nambari yetu ya WhatsApp ni 0743217523. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Asante kwa kuwa nasi na uwe na wakati mwema. Tukutane katika riwaya nyingine panapo majaliwa.